Wabarakatuh.
Uko sawa sawa?
Namshukuru Allah, nimefika mwezi wa Ramadhani. Hivi ninavyoongea niko kwenye somu na mambo yanaendelea vizuri.
Mashaallah.
Cha kufanya tunamuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie afya ili tuweze kumaliza mwezi tuliolazimishwa kufunga. Naam.
Naam, tukianzia hapo, Buba Jammeh imekuwa ni wimbo na story hapa mjini mara baada ya kuweza kufunga magoli mawili na ndio magoli pekee ambayo amekwenda kuipa Young Africans alama tatu. Umetazama vipi performance ya Buba Jammeh na unatarajia nini kutoka kwake hususan katika michezo ambayo zinakuja siku za usoni?
Buba nimemuona, siwezi nikamaliza mazungumzo kwa sababu ni mechi yake ya kwanza. Kwa hiyo nachelea kwamba naweza nikaongea ikawa tofauti na vile nilivyoongea, isipokuwa wahenga wamesema dalili ya mvua mawingu. Kwa hiyo kwa kile ambacho alichokionyesha jana kimeturidhisha, na watu wahenga wakasema kwamba chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Kwa hiyo kusikia maneno mengi kwa watu, basi kuna walichokiona kwa Buba na ndio maana ikawapelekea waseme hayo walioyasema. Na kwa matumaini ya nafsi zetu hasa wanayanga, tunaamini Buba atatuzika, atatufikisha tunapopahitaji.
Naamini
Buba atatuzika na atatufikisha pale tunapopahitaji.
Kipi kimewapa imani tele tele kiasi hicho?
Nadhani nilianza kusema dalili ya mvua mawingu, chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Kwa kile alichokifanya jana kimejenga imani katika nafsi zetu ya kwamba atatufikisha tunapopahitaji.
Lakini aina ya mpinzani ambaye mmekutana naye, unaamini ni kipimo sahihi cha kuweza kuvutiwa na performance ya Buba Jammeh moja kwa moja, kwa maana aina ya wapinzani ambao mmekutana nao?
Kama utarudi ukiangalia reference ya mazungumzo yangu, nilikwambia siwezi nikaprove katika kumzungumzia Buba moja kwa moja kwa mechi moja,
Lakini unaamini?
Lakini tumaini la moyo kutokana na performance yake ilivyoonyesha. Mchezaji unamwangalia namna gani anavyopokea mpira mara baada ya kupewa, namna gani anavyopasia, namna gani anavyochukua nafasi, namna gani anavyoingia katika boksi. Unajua huyu mchezaji acheze na timu ndogo au kubwa. Sasa kutokana na hayo nimeyaona kwake Buba Jammeh, nimeamini ndani ya nafsi yangu kwamba anaweza akatufikisha pale tunapopahitaji.
Buba Jammeh. Na kuna uwezekano mkubwa wa watu wakakosa namba kwa kupitia yeye.
Kocha ndo atakayejua hilo, siwezi nikaeleza mimi, lakini nina uhakika kwamba atatufikisha tunapopahitaji.
Kipi kilikuwa kigumu hasa? Tunafahamu, nadhani umeutazama mchezo kwa dakika zote 90. Magoli ya kipindi cha kwanza mawili yakifungwa na Buba Jammeh, lakini halikupatikana goli lingine mpaka dakika 90 zinatamatika. Labda pengine ugumu ulikuwa wapi ambapo ilipelekea Young Africans kushindwa kuongeza bao lingine zaidi na zaidi?
Hakukuwa na ugumu, isipokuwa wachezaji walikuwa ndo wale wale, timu ndo zile zile, na magoli yalipita kwa wachezaji wale wale, isipokuwa nilichogundua hata mimi hilo nilistadi sana katika kuangalia nini kinachosababisha tusipate goli lingine la tatu, nne au la tano. Moja, wale tuliocheza nao si watoto wapuuzi, mpira wanaujua. Mbili, Yanga baada ya kupata magoli mawili waliridhishwa na yale magoli, sasa wakabakia kucheza football, yani kuonyesha mpira. Walikuwa wana relax sasa uwanjani kwa sababu walichokihitaji tayari walikwisha kipata. Sasa walikuwa wakaona kwamba hawana sababu ya kuvunja miguu kutafuta goli wakati tayari wameshapata magoli. Ndio maana na sababu iliwapelekea wakawa wameridhishwa na kiwango kile, na wakati huo wakiwa na yakini uhakika kwamba wale hawana uwezo wa kurudisha wala kupata goli moja.
Ni mwanzo bora katika mashindano ya CRDB Federation Cup. Mnatumai ya kwamba mtakwenda kutoa taji hili tena kwa mara nyingine?
Kwanza tuna experience.
ya hilo jambo. Uzoefu wetu umekita mahala hapo, na lengo letu ni kuchukua lile kombe. Maandalizi yetu tuwe mabingwa wa kombe lile. Hatufanyi sisi, hatuendi kule kwenda kushiriki, Tunataka kuchukua kikombe na uwezo wa kuchukua kikombe tunao.
Tunataka kuchukua kikombe.
Halafu pia sababu ya kuchukua kile kikombe sisi tunayo. Si hivyo tu, na nia yetu imechegama katika kuchukua kile kikombe na uwezo wa kuchukua kile kikombe tunao.
Uwezo wa kuchukua kile kikombe upo.
Tunao, Upo.